Yesu asifiwe. Nĩhetwo madaraka nĩ Ngai, akandua barũthi wake gũkũ, ndetagĩre rĩtwa rĩake itheru, naguo mũcara ngarĩhwo goro, na naguo mũcara ngarĩhwo goro. Ĩra ũcio ũngĩ nĩageithio nĩ barũthi. Balozi. Na yule hasikii Kikuyu mwambie balozi ameingia. Haleluya. Si umemwona? Unaona kama amebeba nini kitu imekuja na ndege. Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenitenda wema. Haleluya. Kuna kitu moja inanifurahisha kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Wakati wowote niko ndani ya nyumba ya Bwana, nasikiaga moyo wangu uko na furaha, nasikiaga vizuri, nasikiaga hapo ndipo nimeitwa. Haleluya. Na hakika tutabarikiwa. Fungua nami kwa kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza hadi wa 15, nikupatie ujumbe wako na wangu. First Samuel 18 and from verse 1 up to verse 15, na tutabarikiwa.
Tuthome Samuel wa mbere 18 kwanzia 1. Na gũgĩkinya atĩ tumepata tuendelee. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ aarĩkia kwaria na Saũlũ, ngoro ya Jonathani ĩgĩciarana mũno na ngoro ya Daudi. Nake Jonathani akĩmwenda o ta ũrĩa eyendete we mwene. Nake Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio agĩthiĩ nake, na ndaigana gũcoka kũmũreka ainũke gwa ithe mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo Jonathani na Daudi makĩgĩa na kĩrĩkanĩro, nĩ ũndũ nĩamwendete o ta ũrĩa eyendete we mwene. Jonathani agĩgĩcuba nguo yake ĩrĩa ndaya ya igũrũ akĩmĩhe Daudi, o na nguo iria ingĩ ciake, o na rũhiũ rwake rwa njora, na ũta wake, na mũcibi wake. Nake Daudi agĩthianga kũndũ guothe kũrĩa Saũlũ aamũrekagia, na agĩtũũra ekaga maũndũ na ũũgĩ. Ningĩ Saũlũ akĩmũtua mwathi wa andũ a ita, nao andũ othe makĩona ũndũ ũcio wĩ mwega. O nacio ndungata cia Saũlũ ikĩona o ta ũguo. 6. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwainũkagwo, o hĩndĩ ĩyo Daudi oimaga kũũraga Mũfilisti, andũ-a-nja makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli makĩinaga na makĩrũgarũgaga nĩguo magatũnge Saũlũ mũthamaki wao, mena tũhembe na inanda cia mĩthemba mĩthemba. Nao andũ-a-nja acio magĩkĩinamĩrĩra o mũndũ-wa-nja na ũrĩa ũngĩ magĩgĩthaka makiugaga atĩrĩ, Saũlũ nĩoragĩte andũ ngiri nyingĩ, nake Daudi akoraga andũ ngiri makũmi maingĩ. Saũlũ agĩkĩrakara mũno, naguo uuge ũcio ũkĩmũiguithia ũũru. Agĩkiuga atĩrĩ, githĩ Daudi mamũtuĩte mũũragi andũ ngiri makũmi maingĩ, na niĩ makandua mũũragi o ngiri nini? Kaĩ angĩtigara ũndũ ũrĩkũ tiga agwate ũthamaki? Nake Saũlũ agĩgĩtiga kũrora Daudi manira kuuma mũthenya ũcio o na thutha waguo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Saũlũ akĩroka gũkorwo na hinya mũno nĩ roho mũũru uumĩte kwĩ Ngai, akĩgwatwo nĩ ũgũrũki arĩ o kũu gwake mũciĩ. Nake Daudi akĩhũũra kĩnanda na moko o ta ũrĩa ekaga mũthenya o mũthenya. Nake Saũlũ agĩgĩkorwo anyitĩte itimũ na guoko. Saũlũ agĩgĩikia itimũ rĩu nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ngũikia Daudi itimũ ngamũthecanĩrie na rũthingo. Nake Daudi agĩkĩmweherera mahinda merĩ akiuma harĩ we. Nake Saũlũ agĩgĩtigĩra Daudi nĩ ũndũ Jehova aarĩ hamwe nake, akamweherera Saũlũ. 13 Tondũ ũcio Saũlũ agĩkĩmũthengia oime harĩ we, akĩmũtua mũnene wa thigari ngiri. Agĩgĩtũũra athiaga o agĩcokaga atongoretie andũ. Nake Daudi agekaga na ũũgĩ maũndũ marĩa mamũkoniĩ mĩthiĩre-inĩ yake yothe, na Jehova aarĩ hamwe nake. 15 No rĩrĩa Saũlũ onire atĩ nĩegwĩka maũndũ make na ũũgĩ mũno.
Akĩmwĩtigĩra ma. Mungu alibariki neno lake.
Amen. Hawa watoto watulizwe. Ni wakati wa neno la Mungu. Kama mtu ako na mtoto amshike. Sitaki kusikia hiyo. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako lina nguvu, neno lako liko hai. Linaposhuka juu ya maisha yetu huwa linabadilisha. Tunaomba Bwana ukatunenee kwa undani vile unataka na sisi. Mungu Baba, wacha hii mbegu ikaanguke mahali na ndio watu wako wakabarikiwe. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Nafunga maroho yote ambayo huzuia neno lako kusikika. Wacha Mungu Baba watu wako wakusikie, nami unitumie kama chombo chako, jina lako likabarikiwe. Twalibariki neno lako, twalipokea linapokuja kwa maisha yetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Ukitaka kuwa unafuata yale mahubiri tunahubiri hapa, unaingia kwa YouTube, utakuwa unaniona hapo. Kama wale hawakukuwako Sunday, tukimalizia ile topic tulikuwa nayo ya to be mature in the spiritual world, in the spirit, hiyo utaipata hapo. Na muwe mnaniweka mbele nyinyi watu, si nyinyi ndio watu wangu? Mkifungua YouTube mnanilike. Kwani simu mko nazo za nini? Muwe mna ndio watu waone huyu mhubiri ako na kitu anasema. Wananilike hapo. Amso mnaambia mambo ya kufungulia. Mwathani agocwo. Siku ya leo nataka tujifundishe ama tuone, tuangalie kuhusu roho ya kuinukiwa. Na tunataka kuona hii roho inakujaga kwa nini. Tukirudi kidogo hapo maandiko hapo Samueli, First Samuel, hiyo tumesoma hapo juu mstari wa 57. Hiyo tumesoma hapo 17 mstari wa 57. Ni hapo juu tu inasema, hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtoa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huinukiwa saa ile kumeonekana kuna kitu ndani yake. Haleluya. Sema amen. Saa ile kumeonekana, saa ile kumeanza kuonekana ndani yako kuna kitu, ama unaweza fanya jambo, ama unaweza tumika mahali. Hapo ndipo roho ya kuinukiwa huwa inaanza. Mwathani agocwo. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩria, nĩndĩkĩtie kũmenya kĩrathimo gĩakwa, na ti kwĩrutanĩria ndĩrutanĩirie, kĩu ũrona ndĩ nakĩo nĩ thatha yaiguire akĩndora na ritho rĩa. Mwathani agocwo. Uliza mwenzako, wewe unaonaga kama uko na kitu ndani yako? Tamurie kana nĩ arĩ kĩndũ. Amurie. Amurie wĩna kĩndũ. Haleluya. Kama uko na kitu, uwe unagojea kuinukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hautaki kuinukiwa, achana na Injili. Mwambie achana nayo. Yes. Kama hautaki watu wakuongee, kama hautaki watu wakukosoe. Amen. Mama Joki, haleluya. Mwathani agocwo. Kama Haufai. Najua hata saa ile tunasimama hapa kuhubiri, mwingine anasema ah, hiyo hata ninajua, lakini wacha tu nisikilize. Si hiyo ni roho ya madharau? Haleluya! Roho ya kuinukiwa, Mama Shiko, inakujaga saa ile unaonekana kuna kitu unaweza fanya. Haleluya! Wakati yule Daudi alikuwa analisha kondoo kule nyikani, hakuna mtu alikuwa na haja na yeye. Ila sio gũtirĩ mũndũ arĩ na bata nake. Hatirĩ. Haleluya! Saa ile umekaa pale nyuma, saa ile unaingiaga kanisa na kutoka na hakuna mtu anakujua. Saa ile unaingiaga unashiriki unaenda. Saa ile hautakaji kuingia ndani ya kanisa na kujua ni nini iko kule mbele. Saa hiyo hakuna mtu ako na vita na wewe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Wacha tu uonekane hapa. Hapa. Ha? Mwathani agocwo. Hata uonekane mnaongeaga sana na mchungaji. Eh? Lazima watu waanze kuulizana, kwani huyu ni nani? Wanaambianaga nini? Haleluya. Wacha uonekane ukibeba hii kibeti ya Japani. Tuenganishe na wewe tu umebe hii kibeti hii. Na gĩtirĩ milioni gĩkĩ. Mwathani agocwo. Hakina kitu, lakini kiko na anointing na kiko na chochote ambacho unahitaji. Haleluya. Wacha tukutane na mtu hivi. Wacha rũrĩ mararutanire kũ na mũhunjia. Onake mũhunjia anga ndaroraga. Akoranaga na andũ othe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile Daudi alimuua Goliatho, vita yake ilianza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliyekuwa kwa upande wa ufalme alikuwa anaitwa Abineri, akamuita, akamuuliza, na wewe kijana ni wa wapi? Akamchukua akamleta mbele ya mfalme. Haleluya. Akamwambia, mimi ni mwana wa Yese yule Mbethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 18 inasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Mwathani agocwo. Daudi ameua Goliathi. Amen. Hata ametambulika mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo nyumba anakuta kijana mwingine wa mfalme anaitwa Jonathan. Roho yake imempenda, roho yake na yake zimeambatana. Haleluya! Vile zimeambatana naye Sauli, kwa sababu katika Israeli yote kulikuwa kumekosa mtu ambaye anaweza ua Goliatho, na huyu kijana amemuua. Sauli amemchukua, amemweka katika nyumba ya ufalme. Mwathani agocwo. Na kuna kitu moja nilikuwa ninaona, Daudi hakuwa anajua kile kinamngojea. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ ndamenyaga. Ajoki ndũramenya kĩrĩa gĩgwetereire wahaicio haha. Rũrĩre Ngai rũhĩ. Mwathani agocwo. Ai. Nyumba ya ufalme iko na mambo. Haleluya. Hakuwa anajua kile kinamngojea. Saa ile amepelekwa katika nyumba ya mfalme na mfalme mwenyewe ndiye amemkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha usikie. Namba 3. Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na vazi yake, hata na upanga wake, na pia na upinde wake na mshipi wake. Tuthikĩrĩrie. Ngai agocwo. Ngai anenehe. Ai, rĩu ngũhunjia na ũmaka. Ũka haha wakwa rĩ. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Aikara harĩa thutha wa mũciari. Sasa huyu ni Daudi. Haleluya.
Rũgama hau. Bwana ni agocwo. Wakati ule alimpata Jonathan, roho yake ikampenda. Akasikia roho yake. Hii? Akasikia roho yake. Akasikia roho yake. Akasikia roho yake. Tarehe mũcibi ũcio wa aca. Mwathani agocwo. Na rehe kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhũthĩka. Ta kĩmũtĩ ũguo. Wakati ule ndwĩkange na ihenya niĩ nyenda mũndũ sharp sharp. Neno linawasha. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuta Jonathan kwa nyumba ya ufalme. Haleluya. Kitu ya kwanza alimweka gauni. Ĩyo nĩ gauni nĩkĩo. Jonathan nĩũmwĩkĩra gauni, nĩamwĩkĩra. Akampea gauni yake. Bwana agocwo. Wakati ule umekaribia nyumba ya ufalme, mambo inakuwa mengine. Na ndio unaonaga tunavaa gauni kusema sisi ni wafalme katika Mungu. Haleluya! Na ukihesabu waheshimiwa wa MCA, ukihesabu seneta na gavana, unahesabu hapo Bishop Teresia. Bwana Yesu, ukihesabu gavana wako, seneta wako na bishop wangu. Haleluya! Kwa sababu wakivalishwa ile na mimi navalishwa kanzu. Na wale tunaingiza wakavalishwa kanzu. Haleluya! Daudi akaingizwa katika nyumba ya mfalme, akamkuta Jonathan. Si anguko la Jonathan. Haleluya! Akampatia gauni yake, nyamuhe gauni yake. Bwana Yesu akampatia upanga. Tũmũnengere rũbanga, nginya rũbanga nĩaneo. Bwana Yesu. Alafu kuna kitu kingine ya tatu alipewa, rehe kiteo. Rehe kiteo. Alafu akapewa upinde. Mũkuĩ. Rĩrĩ ũndũ nĩtũkũgũra ĩngĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ atongu mũno. Sijali Mr. Kabashi tutakununua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amepewa gao, amepewa upanga, hata upinde amepewa. Ikarai hau rĩu ndĩmwĩre. Mwathani agocwo. Kwa nini amemlaki na akampatia vitu za vita? This is innocent. Hata huyu ni innocent. Haleluya. Kwa sababu hajui amekuja ndani ya nyumba ya ufalme kufanya kazi. Oka nyũmba kũruta wĩra. Wale wameletwa katika nyumba ya ufalme wajitayarishe. Tumemeharĩrie. Wĩra ũcio ũngĩ wĩharĩrie. Sikia. Number 5. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali. Akamvalisha na upinde. Number 5. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Mwathani agocwo. Ikara harĩa nyina kũrĩ Saũlũ. Ũyũ nĩwe mũthamaki, no ti niĩ Saũlũ. Niĩ ndirĩ Saũlũ. Mwathani agocwo. Sasa huyu ni kumtuma. Huyu Jonathan si amewekwa vitu za vita, hajui ni za nini, lakini alipokuta Jonathan alimpea, alipewa gown, alipewa panga, alipewa upinde. Mukue ũgerie ũrehe wĩra wone chua na ndahĩtagia. Mwathani agocwo. Rĩu thiĩ o kũu, thiĩ o kũu, nĩatũmwo nĩ Saũlũ. Wĩra wake warĩ wa gũtũmwo, na kule alikuwa anatumwa, watu wote walikuwa wanafurahishwa na yeye. Mwathani agocwo. Uliza mwenzako, watu watafurahishwa na wewe? Ngai anenehe. Ikara hau nĩ handagũtũma. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ile kazi alikuwa anafanya Daudi, alikuwa anaifanya kwa akili. Amen. Alikuwa anaifanya kwa akili na kwa utaratibu.
Kwa akili na kwa makini na kwa wema, na watu wakituona wawe wanafurahishwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakafurahishwa na Daudi kwa sababu ya ile kazi alikuwa anafanya. Mwathani agocwo. Ikara kũu ngũtũmĩte. Haya, tuko namba 6. Hata ikawa alipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Haleluya! Ruthikĩrĩrie ndũke haha rĩu ithuĩ tũtiakiuma kũrĩa mbara wamcona wakwĩithĩtio magũgĩtũtũnga. Mwathani agocwo. Rĩu ũyũ nĩ Daudi na Saũlũ, no niĩ ndirĩ Saũlũ. Haleluya! Ũthamaki wakwa ti wa Saũlũ. Haleluya! Rĩu tuma na gũkũ Rama tũtigĩrie. Rĩu ũyũ nĩ Daudi, ũthikĩrĩrie. Ũyũ oragĩte ngiri nyingĩ kũngĩra. Mwathani agocwo. Haleluya! Haya, sasa huyu ameua 10,000 na mimi nimeua elfu nyingi. Haleluya! Nĩtũthiĩ. Nĩ ithuĩ acio. Nĩ ithuĩ acio. Andũ mũtikende kũinĩra Daudi. Hey. Haleluya! Wameanza kuimbia Daudi. Naye Sauli ako hapo anasikiliza. Ila ucio ũngĩ Sauli nĩaiguaga. Haleluya! Ati Daudi ameua 10,000 naye Sauli ameua elfu nyingi. Haleluya! Cokio nyita wikare thĩ ĩyo mbara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wanawake hawakuwa na shida walipokuwa wanamwimbia Daudi. Mwathani agocwo. Walipokuwa wanasema Daudi ameua 10,000 naye Sauli ameua elfu nyingi, vita ikaanza hapo. Mwathani agocwo. Saa ile kuinuliwa kunakuja, kuna vita huwaga inakuja. Haleluya! Ĩno ciothe nĩ kũrĩ mbara. Yaani ndũmwĩre wega nĩ kũrĩ mbara. Hey! Saa ile Mungu amekuja akuinue, kuna vita. Ĩno ciothe nĩ kũrĩ mbara. Vita inakuaga kwa wale watu ambao mumeishi nao. Wanauliza, huyu amepitia wapi na kumeendaje na amekuwa ni yeye. Wengine wanasema huyu si Mungu ameongea, hii ni favor. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ ũndũ matindaga na mũhunjia. Hatirĩ Ngai warĩtie. Ndũngeithie ũguo na ndimakaga nĩ gũkĩrĩrwo. Niĩ ndokĩrĩirwo ngĩmenyera ngĩũmĩrĩria. Haleluya. Hatirĩ Ngai. Mwathani agocwo. Makaiga hapana. Na ndio tunaambiwa mtu anaanza kuinukiwa saa ile ameanza kuonekana atafanya kitu. Haleluya. Wakati ule Daudi alimuua Mfilisti, hapo ndipo vita yake ilianza. Haleluya. Na alipoletwa katika nyumba ya ufalme, hapo ndipo vita yake ilianza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utumishi wako usimame, lazima watu wakuinukie. Na ũcio ũngĩ no nginya ũkĩrĩrwo. Tiga ũtungata ũcio wĩ kando. Nĩtũtigane na ũtungata. Ndio wokovu wako usimame, lazima uinukiwe. Haleluya. Kuna wakati mmoja nilikuwa mzuri sana nikiwa msichana. Ndarĩ mwega we. Mwathani agocwo. Kwa sababu nilikuwa naenda kwa kanisa asubuhi na haungeniona kwa mambo mengi mengi. Ukinikosa kwa kanisa niko nyumbani. Kama siko kwa nyumbani niko mahali kuna kongamano ya kanisa. Sasa wakati mambo ingine inatokeaga watu wanaongea. Wanasema na nĩguo aragĩtuaga mũthingu.
Toka wanajuaga ukitoa gari parking anakimbia kwa mnabii, kwa sababu kupitia yule manabii hawajakuweza. Wamejaribu kukuua, wameshindwa. Wamejaribu kuua baba yako, wameshindwa. Kwa hivyo lazima tukimbie kwa mnabii. Haleluya! Hatuombeagwi kwa sababu hatujui kuomba. Ithe tũtiũĩ. Very kwanza siku hizi intercessor wako juu. Hatuombeagwi kwa sababu hatujui kufunga, lakini tunaye kuhani mwenye amemkaribia Mungu sana. Bwana Yesu. Na kama amemkaribia Mungu, ukiomba zako tatu, kimbia pale, hiyo maombi iwekwe ndani. Haleluya. Haya, Grace wĩ gũkũ? Ngai tarũgama tũgeithie. Ngai agocwo. Gaka nĩ kairĩtu gakwa karĩa getagwo Grace ga kuma kũrĩa. Na no ũhonokete? Jesu nĩ mwathani. No ũraruta wĩra thĩinĩ waku. Ririkana kũrĩa tũrakũrire mũirĩtu ũrĩa na nĩ tũkũmũtwara kwa njata. Mtaniona na yeye. Kwa nja. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Roho ya kuinukiwa. Nataka kukuambia kutoka leo, usiwe unajali kwa sababu ya kuinukiwa. Fanya kitu mzuri, lazima uinukiwe. Haleluya. Na kama haujapigwa vita ya kanisa, tondũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩtwo mbara ya kanitha. Ile kanisa ya shetani wanaendaga na hata wanapewa maji. Ndũrĩ ũrakinya hau gotegũgĩtandĩkwo ũige mũgongo wega wakunyoroshe kanitha cia mũrũgarũgo. Eh? Yaani unainukiwa mpaka ni kama umeua mtu na ni kanisa tu ya kiroho. Bwana ni agocwo. Saa ile niliokoka na nikajazwa na roho, kwa sababu niliokoka na nikawekwa kipawa. Mungu akanituma kwa mama yako ngĩthiĩ wega. Mungu ameniambia huku kuna kifo na usipoomba kitakuja. Hey, mama alipiga nduru. Woo! Mwana wako nĩarathomire ithomo iria ciakwa nĩ ngoma. Ngĩrwo ndũthiĩ, ngĩthiĩ ngĩmũtiga. Haleluya. Ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũhũrĩtwo mbara ya kanitha. Ndĩmũrie. Nĩ ũhũrĩtwo? Akorwo ndũhũrĩtwo rĩ, ndũkĩreke ngũharĩrĩrie. Na ndikuga ndĩgoke. Ndũreke yũke. Haleluya. Inakuja inakuhamisha mpaka kwako. Rĩu no Ngai ararĩra. Bwana ni agocwo. Inatoka mtu kule unakaa, mama hiyo nisiwaambie. Unaanza kuwa kwako, unaitwa mkomboni. Na ulikuwaga kwako. Vita ya kanisa. Mwathani agocwo. Lakini baada ya hiyo Yesu amesimama akiwa Bwana. Haleluya. Na ni lazima vita ikuje ndio upate nguvu. Na sio nĩgetha ũgĩe hinya. Tũtikwendana tha. Ndirĩ mũndũ ndĩraiguĩra tha. Haleluya. Yes. Mtu anapigwa mpaka na ile maombi anaomba. Kuna dada yake yetu alikuwa ameokoka, sisi kwetu kulikuwa wa Catholic. Sasa alikuwa anaomba Jehova Ngai, gĩatũraga muoyo tene na tene kana ngĩrwo. Rĩu na ithuĩ mana brother yakwa nĩ gũtheka. Rĩu matũraigua ũguo arahoya ma. Amen. Na hiyo kitu Mungu anataka imtumikie. Kwanza rĩu baba ũyũ witũ andũ araini Jehova say, raini kiuta, kiuta. Amekũrũkire tene, rĩu nĩ ndũ ici aragia. Hata wakati mwingine nikikaa na watu wetu nawaambia, ndĩrerĩtwo atĩrĩ, makanjũria no. Ngaiga oi, ndĩ kũrĩa Kalidei, sorry no. Rĩu tondũ ithuĩ tũrĩa nĩ ndĩrerĩtwo, ngĩhoya ngiuga atĩ nĩ ndĩre no ũrakwĩra, ngaiga atĩ atĩrĩrĩ. Mwathani agocwo. Number 8. Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Bwana agocwo. Haleluya. Acha nikwambie kwa nini mtu huinukiwa. Saa ile wanawake waliimba na hawakuwa na ubaya, walipendezwa na ile kazi Daudi alikuwa amefanya. Haleluya. Saa ile waliimba, Sauli akaghadhabika sana, ni kwa ajili ya yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kinafanya mtu ainukiwe, jambo la kwanza ni ule ufalme uko ndani yako. Amen. Kwa sababu ndani yako kuna ufalme haufanani na wa wale watu mmezaliwa pamoja wa msoo. Haleluya. Yes. Ufalme wako uko kando. Bwana ni aoshe. Uko na ufalme kando mwingine. Uko na ufalme wa kujua kufunga na kuomba, na wale watu hawajui. Haleluya. Uko na ufalme, mtu wenu akigojeka haukimbizani na mahospitali, unakimbizana na Mungu. Anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Uko na ufalme. Saa hiyo unataka kununua kiwanja ama gari, hauendi tu kwa sababu uko na pesa, unakimbia kuuliza computer, Jehova lina anasema nini? Rĩu ndera mũndũ atĩrĩrĩ atoĩ. Mwathani agocwo. Wone ũgĩkomorio ngome hau o ũguo. Na hatirĩ mũndũ ũgũkũrĩria. Rĩu mbeca ci haha. Haleluya. Unataka mkanunue gari. Atĩ rĩu mwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ona tũtikamba gũthiĩ kũgũra ngari, ngamba gũthiĩ mahoya maki. Maki. Wĩ mwega gũkũ we? Mahoya na ngari na mbia rĩ. Na githĩ si anakuangalia hivi akuulize kwani na kamũtumia wakwa gũrũkaga. Makwĩre ũtwarwo harĩa Kinyanjui ũgathimwo. Kwa sababu mambo yako na ya wale uko nao haiambatani. Haleluya. Ambia mwenzako haiambatani. Wewe na dada zako mko hivi. Mwathani agocwo. Na kagwitũ nĩ nĩakũria mũno. Rĩu ndĩmeraga atĩ nĩngũhoya ĩ, na Ngai anjarĩria atĩ Ngai akwarĩria. Rĩu hau nĩharehaga thĩna. No ndimakaga tondũ rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũngĩ wa Roho Mũtheru. Ufalme wa Roho Mtakatifu. Jehova anasema, ananiambia enda, hiyo kesi itaisha. Kanyagisha miguu tu ufike hapo. Haleluya. Na kuna kitu kingine nilijua na manabii. Nabii kazi yake ni kuambiwa, hata anaweza ambiwa aruke mara 7. Wewe ruka bila kujua what is next. Hiyo mara 7 Mungu afanye kazi yake, kwa sababu ufalme wake na wa wale wengine hauambatani. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza, ufalme ule ulikuwa ndani ya Daudi ulikuwa tofauti na wa Sauli. Haleluya. Na hakuna kitu kibaya kama kuinukia yule mtu ambaye Mungu ako pamoja na yeye. Bwana agocwo. Yes. Ukiinukia mtu mwenye Mungu ako upande wake, ile mambo inakujaga ni kuisha. Unaisha. Kwa sababu huyu mtu unampiga, yeye hatapigana na wewe, anakuondokea Mungu anakupiga. Na Mungu hata kubakisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili inafanya mtu ainukiwe ni wivu. Wakati ule wivu umeingia ndani ya watu, wivu ikaingia ndani ya Sauli, akaona sasa kile nitafanya. Hebu sikia hapo, namba 10 inasema, ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anapiga kinanda yake kama hii gita. Na githĩ ti wega harũkie ngita wone? Ĩĩ nĩ ndũre. Ndũkamake. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ Daudi. Eh? No ngita arahũra na nĩ ndĩruta ngita ona. Kumbe Saũlũ e harĩa nĩ aramuona. Mwathani agocwo. Akaiga nawe no ngoma nĩ nguona. Na kĩona ngita. Anatupa mkuki. Unapita. Huyu ni ngome yake anaendelea nayo. Anatupa wa pili. Unampita. Yes. Ĩno karĩ ghost. Anaendelea. Anatupa ya tatu. Akauga ndigane na gaka kamũndũ. Mwathani agocwo. Kuna watu wataachana na wewe kutoka leo. Kuna watu wataachana na wewe kutoka leo. Mwathani agocwo. Nimekuletea habari njema. Kuna watu wataachana na wewe. Wameenda kwa mganga wameshindwa. Wamejaribu kukuombea vibaya wameshindwa. Leo wanasarenda. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ũmũthĩ. Hey, ndũmwĩre ũmũthĩ. Leo ni leo. Leo ni leo. Haleluya. Kiboe, leo ni leo. Lazima watatuacha. Mama hiyo ni leo ni leo. Ni ũmũthĩ. Ti ũcio. Mwathani agocwo. Kuna watu wanaachana na sisi. Wamejaribu kuua watoto wetu, wameshindwa. Wamejaribu kutuweka ugonjwa, wameshindwa. Haleluya! Wamejaribu kutupiga kwa kila njia, wameshindwa. No nginya matwĩtigĩre. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũtwĩtigĩra. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũtwĩtigĩra. Ndũmĩre nĩ gũtwĩtigĩra. Kutoka leo kuna watu watatuogopa. Kutoka leo kuna watu wataogopa kanisa ya Revelation. Kutoka leo kuna watu wataogopa Bishop. Ũyũ rĩu mahinya make kũrĩa agĩraga nĩ twatiga. Nĩngeretie ngathiĩ Nigeria, rĩu ndĩrauma Nigeria, ndĩroka na gũkũ, thiĩte nginya na gũkũ mũtũ-inĩ, ona na gũkũ Kawangware, na mana magatumia gaka gatinainaga. Watatuogopa kutoka leo. Wale wamekuwa wakituinukia, wale walikuwa wanatupiga vita, leo wanabadilika, watakuwa marafiki wetu. Haleluya! Watakuwa marafiki. Ngai ciothe marakũhũrĩte kũrĩa kĩrigo, rĩu megũtuĩka arata tondũ nĩ maremetwo nĩwe. Mwathani agocwo. Ndĩrenda wone thũ yaku ĩtuĩkĩte mũrata. Ngai atĩrĩrĩ, hiyo ni ndoto ndoto. Rĩu makwĩraga tuĩrĩria maũndũ ĩ. Rĩu nĩ ũraimagine rĩu tũrarĩ na Wandibora ararĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ no ndarakĩrĩ. Ũyũ rĩu ararĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. No maũndũ make nĩ mararemire. Rĩu arenda atwaranage na niĩ. Akanjĩra nduĩrĩria maũndũ ũnjĩre ũrĩa maikarire. Na nĩwe ũranjarithagia toro. Mwathani agocwo. Ũreciria to ũkome na iratũ? Ĩ to ũkome nacio? Ũriganĩrwo nĩ ũkũrutaga wainũka ũthiĩ ũkomete ona uge ona macuka nĩ ngahũra. Bwana Yesu asifiwe. Akamrushia mshale, akamrushia mshale mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndũreke ngũthomere, ndũkauga nĩ niĩ ndĩrauga. Basi namba 12, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila Wacha Sauli, Mwathani agocwo. Mungu hayuko pamoja na maadui yetu. Ngai ndarĩ hamwe na thũ ciaku, ndarĩ mwena wa thũ ciaku. Mwathani agocwo. Mungu hayuko upande wa wale watu wanakuchukia. Mungu hayuko upande wa wale watu hawakupendi. Ngai e hamwe na andũ arĩa makwendete na arata aku. Mwathani agocwo. Mungu hayuko upande wa maadui zako. Wambui, Ngai ndarĩ mwena wa, ndarĩ mwena wa Saũlũ, ndarĩ mwena wa Saũlũ. Haleluya! Ngai e mwena waku tondũ we nĩwe Daudi. Mwathani agocwo. Daudi, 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 Daudi. Watu wamesikia tumeua Goliathi. Watu wamesikia tumeua Goliathi. Haleluya! Na kama wamesikia, walikuwa wanatujaribu na tumishale ya kifo, lakini wamejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, kutuogopa. Mwĩra ũcio ũngĩ, niĩ ndĩ mũndũ mwĩtigĩre handũ. Mũndũ ũragĩire mwana makĩonaga na maugĩte ndũkũgĩa. Ũragĩire ngari makĩonaga na maugĩte ndũkũgĩa. Ũrakire makĩonaga na maugĩte ndũgaka. Wakati mmoja tulienda pangoni, Roho wa Mungu alisema ati walisema ati Kahiga na Teresa hakuna kitu watapata. Rĩu nĩ moke matare ngari ĩno no yake, ĩno ĩngĩ, kanitha ũyũ nĩ wao, iwanja ici, ĩburati ici. Mwathani agocwo. Waliosema hautapata kitu, amen, wataona mali yako washangae. Wale wameishi wakikupiga vita, ndokagokwĩra atĩrĩrĩ, wakati wao umeisha, kwa sababu wamerusha mishale ili hali hawajapata. Mwathani agocwo. Kitu ya tatu inafanya mtu ainukiwe ni baraka. Wakati ule umebarikiwa, hata marafiki wako wanakutenga. Makoragia ũragereire ha, ũramatiga karibu na wewe. Your friends, your prayer partners. Ukishinda hiyo, hey, lazima usimame. Mwathani agocwo. Kwa sababu hawa watu mnaomba pamoja, mnapika pamoja, mnaenda goti pamoja, mnaenda pangoni pamoja, na umechomoka nĩũkuona ũtonete ũtonete ũtige kuona na maitho wone na Mwathani agocwo. Ũcio mũriganĩtie ndũkamakio nĩo. Haya, simwambie vizuri, achana na wao. Unachomoka wakiona. Hey! Unachomoka wakiona. Matikũigua higo. Mwathani agocwo. Ona no marĩrokaga. Ndĩrarotire ma wĩna mũgũnda icio akamenya ndikwĩrĩte nĩ ũikare. Angĩkorwo Ngai nĩ arenda ngĩre ona waga kũnjĩra ole wako. Tori ũcio ũngĩ hena kĩroto wĩ nakĩo kĩa mũndũ na ndũmwĩrĩte. Mwĩre ikare nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. We kana ti ũtinde ũkĩrehe kana ĩni nĩ Ngai ũrakwa, ni Mungu alikupenda akakutembeza ulimwengu wangu wa kiroho akuonyeshe vile ananitakia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laini nyingine ndigũkwĩra hiyo nĩ ndamĩcokia baba reke ngire. Haleluya. No rĩu hau rĩ, ambia mwenzako lazima utachomoka. Ngũkwĩre no ũgũcomoka. Lazima Ĩni, Ngai, ndĩmwĩre andũ a Ngai, kuomba na watu watano hivi, ucomoke ukiwa wa kwanza upewe gari ĩyo ndũngĩtwara ona ũngĩenda. Mwathani agocwo. Maroho mau ti mangĩ, ti arogi arĩa aya mũrahoyaga nao, aya mũrarĩraga, oi Jehova, hingũra ndungata itũ nĩagũthiĩ magũrũ nĩ yagĩũka akorwo nĩ ũkamĩtwara ũraingĩra ngari-inĩ ũkainaina na hatirĩ kĩndũ gĩa kũruta maroho ya watu. Mwathani agocwo. Lakini sisi ni washindi. Wanjikũ ũkũhĩtũka maroho ma andũ wamũrwo, ũcoke ũheo indo na no ũkũheo akĩrĩguo nĩtĩco kũhĩtũka maroho ma andũ ũheo indo na mũthenya ũmwe no ũgatwara ngari ĩyo gũtũra kũneganaga tene na tene. Mwathani agocwo. Waiye ndũkũhĩtũka maroho ma andũ ũigue nĩ Ngai ũrĩtaga. Mwathani agocwo. Maroho ma andũ, ĩro ũcio ũngĩ maroho ma andũ. Mwathani agocwo. Yes, maroho ya watu, maroho ya watu ni mbaya. Ũkaria nguo ĩkarĩo na ndwĩkĩrĩte me tondũ ũcio mũrahoyaga nake kwĩ ũraheirwo nĩkĩ na we ndarĩ maroho ma andũ. Mwathani agocwo. Unajivalia ukiwa smart, ukienda hivi inaguswa hivi inararuliwa, hata ile occasion ilikuwa unaenda haujafika. Maroho ma andũ. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ matigũkũnyarira rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ndori ũcio mũriganĩtie roho waku nĩũnyariraga mũndũ. Ũmũthĩ ndũkũnyarira rĩngĩ tondũ nĩtwauma gĩkĩro kĩngĩ. Mwathani agocwo. Maroho ukishinda vita Ngai mũndũ mũrarĩhaga tigiti ũmwe nake na rĩu we nĩwauma thĩinĩ wa kũrĩha tigiti atĩ ngari ĩno nĩ yaku nginya logbook nĩ yaku ũkamĩtwara maheni. Ũyũ angĩgetĩkĩra gũkũrekia atĩ nĩ warathimirwo. Ai, ũyũ arathimirwo kũ? Ona angĩgĩtheka arathimirwo kũ? Na akaugaga tiguo, ona akwĩra na nderu yaku tiguo. Mpaka upigwe vita watu wakubali umebarikiwa. Mwathani agocwo. Upigwe vita watu wakuachilie. Upigwe vita watu wakubali mali ni yako. Mwathani agocwo. Wacha kuogopa. Kama uko katika vita ya baraka, pigana mpaka utokee. Rĩu wake kĩnyũmba, ta gĩkĩ nĩ gakiĩ hakabia. Andũ magoka moiga ai. Nanga rũni. Rũni nĩ rũni. Either kwa women kana Equity kana Shylock. No tũrĩ ona agĩtahwo nginya makĩhunjĩria atĩ no marĩa. Haleluya. Mtu anainukiwa kwa sababu ya baraka. Wewe ulikuja kwa hii gari, kwa hii kanisa, haukuwa na gari na umepokea. Asa. Wanasema no hakorirwo he kĩmũndũ kĩmũigĩte. No mamu icio ndangĩaria nĩ mũratawe. Ũnjĩre ndokĩra haha ũthiĩ. Mwathani agocwo. Vita ya maroho ya watu. Nĩũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Mbara cia ũcio mũkoragwo nao, ũcio mũiganĩtie, ũcio mũhoyaga nake, ũcio mwĩragĩrwo nake, angĩgetĩkĩra nĩegũkũrekia, no nginya ũrũe mbara. Mwathani agocwo. Tareke wone andũ makĩamũrwo. Ũigue atĩ ũyũ mangĩgetĩkĩra atĩ nĩwaingĩrio nyũmba ya ufalme ndũgũkĩonoka. No nginya wĩtĩkĩre. Mwathani agocwo. Haleluya. Tusijalishwe na maroho ya watu. Watu hupiga mtu na maneno. Aianenehe. Yes. Anakupiga na maneno. Ananena kwa ile proverb. Kuma tũrathimwo rĩu tũtigeithagia andũ no nĩwe ũrerwo. Ndũkamake.
Kitu na tumefika inakuta imeenda maroho ya watu. Bwana ni agocwo. Hiyo maroho inapigaga ile kitu inakuja. Hiyo kitu unataka kupokea, maroho ya watu inapinga ile baraka. Wakishindwa na hapo, wakishindwa na kupinga hiyo baraka, wanakimbia ukiingia. Si umeleta gari? Wanaipiga mpaka inaweza gongwa iishe ama ichoke ama kufanyike kitu yeyote. Mwathani agocwo. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ngai nĩ ndahoera ndungata ici nĩ tondũ maroho ma andũ nĩ maritũ. Ndagũthaitha Jehova Ngai witũ, arĩa me mbara-inĩ cia irathimo, nĩ tondũ wa andũ, Mwathani, ndahoya macomore no marathime no makinyanĩrie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Haleluya. Kitu ingine inafanyanga mtu anainukiwa ni favor. Favor na ti mũndũ heanaga, ni Mungu. Mungu amekupea kibali, umeenda na huyu mtu na ni rafiki yako. Mwathani agocwo. Rĩu niĩ marĩ ndirĩ na ũru, no nĩ twagĩtwarana na wangĩ nao. No rĩu Jehova ako kwa upande wa rĩu twathiĩ kũria wĩra wa Stella. Mwathani agocwo. Rĩu wa Stella akũrora ũguo akanjũria, we wĩ waku na nĩ ũgoka rũciũ ũithe nderwo ainũke, no karĩ ũramwĩra ainũke nĩ ũkuona. Si mmetembea hivi? Si mumeingia kwa gari? Sisi tuko na yeye, mimi nimeonwa tu. Nikaambiwa, "Mathe, kaa hapa chini na huyu amesimama." Rĩu kũrũgama kũu. Nĩ ũkuona. Mwathani agocwo. Si tumetembea na yeye, watu wametuona. Mama Maki amesema nimesikia kuwabariki tu. Akanja ndeciria gũkũrathima na kabagi gaka na twĩna ũyũ no ndanaheo. Rĩu niĩ ma nĩkĩ ndagĩka nĩ ũkuona. Ile kitu itakuja karĩ owe wonagwo, karĩ owe ũheagwo. Mwathani agocwo. Na ndio ninakwambia mtu anainukiwa kwa sababu anaonekana ako na kitu ndani yake. Haleluya. Baraka inafanya watu wakuinukie. Utumishi unafanya watu wakuinukie. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia, nataka tuone hivi, tutafanya nini tukiinukiwa? Tutafanya nini? Tutafanya nini? Mstari wa 14 inasema, naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu tutafanya, tutafanya kama Daudi, kwa sababu hatutakaa na malaika, tutakaa na watu. Bwana ni agocwo. Hata watu wenu utakapoinuliwa kuwapita, lazima wakuletee vita na hauna shida na mtu na mauge atĩ wanji wĩtuaga na nginya we ũkĩaga atĩ nĩ wĩtuaga na ndũrĩ na rũru. No nĩ tondũ wĩ mbere yao kana nĩ tondũ wĩna favor. Tutafanya kama Daudi. Wakati ule Daudi alijua Sauli anapigana na yeye, alifanya jambo la busara, hakupigana na yeye. Amen. Amen. Ukitaka kushinda vita ya mtu yeyote ambaye anakuinukia, don't fight with her or him kwa maneno, kwa matendo. Haleluya. Fanya jambo la busara na huyo mtu atakuacha. Daudi alipojua Sauli anapigana na yeye, alitenda kitendo cha busara. Alipata busara, alifanya mambo na hekima. Kwa hivyo lazima tuombe Mungu atupe hekima. Saa hii Mungu ametuambia atatuinua, kwa sababu kama hatutakuwa na busara, si tutapiga watu. Nĩtũkuga niĩ nĩnyũkagĩrwo karimũ to ndiendaga no nyambe ngũnyue hĩ igĩrĩ no menye Jesu no mwathani.
Mwathani Amso wahiũkĩrwo gũthoma Bibilia. Nĩ ũgacoka uge director say andũ matikauga atĩrĩrĩ ũyũ ararwara ararangana nĩaragũthĩte mũndũ ũngĩ. Andũ arĩa me thakame hiũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ndauga ihore. Gũcihoria thakame iria hiũ. Rĩu atĩ niĩ ona ndiuma na ũhoro kata nĩ kũhiũka. Gũkũ itikahiũka. Rĩu ndakia mwaki wa gũcihoria. Mwathani agocwo. Kitu ya pili, Daudi hakukosa kufanya vile alikuwa anastahili kufanya, hata kama Sauli alikuwa anamtupia mikuki. Hakukosa vile alikuwa anastahili kutumwa aende, alienda. Akitumwa alama anaenda, akijua tu Sauli anampiga. Bwana ni agocwo. Ukijua mtu anakupiga, wacha kumuonesha, sio kumuonia. Tena nĩ njũĩ ndũnyendagira, tiga nake, hiyo ni yake. Amen. Hata ukijua ukihubiri hapa mtu hasemi amen, sio utinda ukimwĩra nĩ njũĩ ndugaga amen, tiga nake, hunjĩria arĩa mekuga amen, na ũkarora ho mũno, ũgatiga kũrora ũgetuaga raini na gũkũ. Mwathani agocwo. Ukijua ukiimbisha watu hawaruki, tia kũrora harĩa matarugaga, rora haha mararũgama makauga ngemi, ũkũnyita mwaki. Unajua watu wako na mambo. Unaweza fanya kitu hapa mtu akuonyesha ona ndũrĩ ũndũ ũrauga. Kwanza no agwĩke ũũ, we tigana nake, rora mwena ũrĩa atarĩ. Mwĩre ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũkana twarahunjĩria no nake no arai. Siku hizi hatushtuki. Bwana ni agocwo. Ile kitu mzuri ni kujua hali ya kupigana. Na ndio Daudi akasema, akaomba, akaambia Mungu, nionyeshe hali ya kupigana. And kama unataka kushindana vita, you war biblically. Amen. Yule mtu amekupiga sana, ukisikia kwake kuna jambo, fika huko mbele na utende ishara hapo. Hiyo kitu umefanya itapiga ubaya ule mko na yule mtu mpaka Mungu akusimamishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijua mtu anapigana na wewe, ama unajua shida yetu ni moja. Tumeambiwa Daudi hakuacha kufanya kile alikuwa anastahili kufanya, hata kama mfalme alikuwa anakupiga. Ukijua waimbaji wengine wanakupiga, usiache kuimba, wewe ina. Na ndukariganie nake muthenya ũcio. Rigania na ũyũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Hata mkipanga laini uone huyu ako hapa, no egũkũgũithia. Ndũhane nĩ karwĩmbo ũrenda gũthondeka ũke haha mũico uge, raini ĩyo nĩ njega. No ngwendaga kũũrĩra ũrĩa. Iko sawa. Tuine rĩu anjĩrĩria karwĩmbo gaku karĩa kainagwo nĩ Jeripi. Mwathani agocwo. Ni wakĩũrĩra ũrĩa ũrakũgũithia. Kia busara akimwambia, kwa nini ulinitorokea mimi? Mimi sikukutorokea, siwezi. Kwa nini nikutorokee na wewe ni rafiki yangu? Leo bado ukanirwe cokete thutha. Mwathani agocwo. Nataka nikwambie, wanaokuinukia hawataweza, kwa sababu Mungu atakuinua na kwa upande wako. Haleluya. Na wewe usiinukie mtu, kwa sababu utainukia mtu mwenye Mungu ako upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na wale wanainukiwa kwa sababu ya baraka, usijali, pigana hiyo vita mpaka utoke. Bwana agocwo. Na wale wanainukiwa kwa sababu ya utumishi, na wale watainukiwa, Mungu awapatie nguvu. Mwathani agocwo. Tutaomba mmoja, Ngai nduta mũrũĩre wa mbara. Ũguo tu. Ukijua kupigana vita hautakuwa na shida na mtu, na usipige mtu na maombi. Halo. Kwa sababu shida yetu, ukijua mtu anakupiga unataka nawe umpige na maombi. Umpige umtupie moto na jana upanga.
Mwenye dhambi. Ambia Mungu ni Ngai mũndũ ndirĩ na ũru nake na nĩ ndarega mbara ciake na maũndũ marĩa mothe araria ti makwa, ona gĩcambio kĩu aranjambia ti gĩakwa, na nĩ ngwenda ũmumĩrĩrie ũmuonie ndikona ũru nake. Simple and clear, rĩo ũgĩthiĩre rũgendo. Haleluya. Simama.